Na nyuso za Wakenya wengi ni kuwa wapo wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi katika hoteli hii, na vile vile wapo wengi ambao walikuwa ni wageni ama walikuwa wanakuja katika hoteli hii kwa shughuli zao, na vile vile afisi ambazo ziko katika jengo hilo ambalo lina hoteli hii ya Dusit ambao wameweza kuokolewa na maafisa wa usalama, na tumeona wengi tu wakitoka na vile vile anwani zao kusajiliwa na mahali ambapo wanafanya kazi kusajiliwa, ili katika juhudi nzima tu za kujaribu kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanashiriki katika shughuli hii wanaweza kuokolewa. Na ni kwamba tunazidi kuingia katika maafisa wanazidi kuingia katika jengo hili kujaribu kuwaokoa wale ambao wamo katika jengo hili. Na Hassan, kidogo tu mashambulizi haya ya kigaidi tunayoyaona kama sasa, shambulizi kama hili ambalo tumeliona baada ya muda mrefu sana, ni mambo ambayo bila shaka ni ya kutamausha, lakini la kuvunja moyo zaidi ni kwamba kuna watu ambao wanazidi kumiminika hapa ambao hawana shughuli yoyote, ilhali maafisa wa polisi wanazidi kuwaambia waondoke, ilhali wanahatarisha maisha yao.
Wanajulikana kama bystanders kwa lugha ya Kimombo, na kwa kweli wamefika wengi watu ambao wako hapa na hawana kazi yote ya kufanya, na wanaweza kufika kujionea tu yale ambayo yanaendelea katika eneo hili. Na basi Gachuri, kama ulivyosema hapo awali, ni shambulizi la kigaidi ambalo limeweza kushuhudiwa hapa katika hoteli hii ya Dusit iliyoko mita kama 300 hivi kutoka pale ambapo tupo, na tuliweza kuona jinsi mambo yalivyokuwa yakienda hapa katika eneo hili, na kuna gari mojawapo ya magari ambayo yalikuwa pale yenye nambari ya usajili kama alivyosema Gachuri KCN 340E ambalo lilikuwa na vilipuzi ndani yake, kumaanisha kwamba watu hawa ambao wameweza kufanya shambulizi hili ima watakuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab ama watakuwa ni washambulizi tu ambao ni wa kihalifu ambao wako humu nchini. Iwapo basi walikuwa wanalenga kuwa wenye kuangamiza watu wengi zaidi, ikizingatiwa kwamba kuna gari moja lililokuwa na vilipuzi ambalo liliwachwa hapo nje kabla ya wao kuingia ndani na kuweza kumiminia risasi watu kadhaa ambao walikuwa kule ndani, na vile vile kabisa maafisa wa polisi ambao wanaendelea kufanya hivyo. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi wamefika hapa na maafisa wa usalama kwa ujumla. Tumeona kwamba kuna maafisa kutoka idara ya KDF ambao wamefika hapa, Special Forces wa KDF ambao wamefika hapa, na vile vile kabisa tumeona maafisa kutoka Reke, na vile vile kabisa kuna maafisa, ikizingatiwa kwamba eneo hili liko karibu sana na ubalozi wa nchi ya Australia, basi tumeona maafisa pia wametoka katika eneo hilo na wameweza kufika hapa ili wawe ni wenye kusaidia katika operesheni hii inaendelea, na wakiendelea kutafuta wale washambulizi ambao wametekeleza shambulizi hilo ambalo limefanyika. Kumbuka kwamba pia vile vile kabisa tumeona viongozi wa idara ya polisi wakiwa hapa. Kwanza kabisa aliyefika hapa mwanzo, na nafikiri alikuwa karibu kwa wakati ambapo swala hili liliweza kutendeka, alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya DCI ambaye ni George Kinoti, aliweza kujifikisha hapa pamoja na maafisa wengine katika ofisi yake na kukamata bunduki, na vile vile kabisa alikuwa anaongoza operesheni hii yenyewe ya uokozi, na vile vile kabisa kujaribu kuwapata wale ambao wameweza kutenda kitendo hichi katika taifa hili la Kenya. Yuko pia vile vile kabisa Edward Mbugua ambaye ni naibu inspector general wa polisi ambaye yuko hapa na wanaendelea kutoa tu maelezo ya jinsi ambavyo operesheni hii inaendelezwa na maafisa hao. Tunaona maafisa kutoka GSU, maafisa kutoka idara ya upelelezi, vile vile kabisa maafisa wengi ambao wapo na sare rasmi na wale ambao wako hawana sare, lakini wameweza kujitambulisha kama maafisa, wameweza kuingia katika operesheni hii kuendeleza operesheni yenyewe. Watu ambao wameweza kujeruhiwa bado hatujapata nambari haswa ama idadi haswa ya wale watu ambao wameweza kujeruhiwa katika operesheni hii, na vile vile kabisa idadi ya watu ambao wamefariki katika shambulizi hilo hatujaweza kuelezwa, lakini kama wanahabari ambao tulikuwa hapa na tumeona yule ambaye tunaweza kuthibitisha, tumeona mmoja ambaye alipoteza maisha yake hapo na akaweza kuondolewa katika eneo hili na kupelekwa katika chumba cha uhifadhi wa maiti. Kwa hiyo tunasubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sasa zile risasi ambazo tulikuwa tunasikia katika ndani ya hoteli yenyewe kwa sasa zimepungua kidogo baada ya kuingia kwa maafisa wa Reke na vile vile kabisa Special Forces kutoka KDF, na vile vile kabisa maafisa wa polisi wapo kwa wingi kule ndani na wameweza kuokoa watu wengi. Wengi wa watu ambao waliweza kuokolewa katika eneo hilo vile vile tuliona wakiwa wenye kuelezwa wakae Kwa upande mmoja wa eneo hili na kuweza kuulizwa maswali mawili au matatu kabla ya kuachiliwa kujumuika na familia zao ama kabla ya kushikiliwa mahali pengine ambapo watakuwa wanapokea ushauri na saha kutoka kwa Kenya Red Cross, maafisa ambao wako hapa kwa wingi wakiongozwa na mkuu wao ambaye ni Abbas Guleid, yuko hapa pia vile vile kabisa na ameongoza operesheni yenyewe. Tumeona tuliweza kuzungumza na mmoja wa wale watu ambao walikuwa wenye kuokolewa katika eneo hili na aliweza kusema kwamba alitolewa pale ambapo alikuwa amejificha na Abbas Guleid mwenyewe, na akaambiwa kwamba sasa tuko salama, awe ni mwenye kuondoka, na akafanya hivyo, akamfuata hadi pale ambapo alikuwa akifika na kutolewa, akawa ni mwenye kuwa salama kabisa katika eneo hili. Kwa hiyo ni shambulio.